Ken, naona kwa mara nyingine tena macho yangu yametazama na macho yako. Ama kweli Mungu ni mkubwa sana. Anyway, hicho sio kitu ambacho kimenileta huko ndani. Charles, kwa hiyo ulikuwa kupokea simu yangu kwa sababu ya huyu mti mkavu, si ndio? Hivi wewe umekosa wanawake wa kunifananisha naye? Unaenda kunifananisha mimi? Jesus, UTI, mwili mzima UTI.
Dada, nakuheshimu. Yaani usione nimekaa kimya ukaona labda nakuogopa. Naomba umalize kuongea huo utumbo wako na huyo mtu wako uliomfuata hapa. Ukimaliza naomba ufungue mlango uondoke. Tafadhali. Usitake kufufua makaburi yaliyozikwa zamani. Tafadhali. Karibu.
Asante. Samahani, nimemkuta Rex.
Hayupo mtoto.
Nilikuwa na mzigo wake huo. Kwa hiyo sijajua kama unaweza ukamfikishia pia.
Okay, hamna shida.
Asante.
Karibu tena.
Asante.
Dada, samahani. Samahani, kuna mkaka alikuja alikuwa anakuulizia.
Yupoje na ni nani?
Mfupi hivi na ndevu ndefu. Alikuja tu hapa akakuulizia, nikamwambia umetoka, kanipa mizigo nikuwe chumbani.
Ni nyumba hiyo hiyo. Dakika 2 natoka. Bro, see you later.
Hebu subiri kwanza hapo.
Nachelewa.
Hivi wewe. Usiniambie kama unataka kutoka tena.
Sasa mimi nikae ndani kwani mimi utumbo?
Unasemaje wewe?
Naenda kutumia pesa zangu.
Mdogo wangu, ni kazi ngapi nimekupa lakini bado hujanikabidhi? Alafu unataka tu kutoka, unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Hivyo unajisikia unachokiongea wewe?
Kwanza nina mambo mengi sana ya kufanya huko nje. Siwezi kukaa ndani, mimi sio mlemavu.
Nisikilize nikwambie. Naona unataka kunipanda kichwani. Naongea kama kaka yako. Humu ndani hamna kutoka.
Kazi hizo Fanya wewe mwenyewe. Sawa bro, siwezi kufanya kupoteza muda kufanya hizo kazi na mambo mengi sana nje ya kufanya. Halo.
Mkuja hapa.
Natoka. Haya.
Lakini mpenzi wangu, kwa nini kila nikiweka ahadi ya kukutana na wewe lazima unianike? Kwani una shida gani? Lakini hauwezi kupanga promise na mimi ukafanya kwa wakati?
Asa mpenzi wangu, unacholalamika wewe ni nini? Mimi si nipo hapa.
Hilo sio tatizo. Tatizo kila siku mpenzi wangu lazima tu mimi uniweke muda mrefu. Mimi sipendi hiyo tabia yako mpenzi wangu, na si unajua mimi ninavyokupenda baba.
Yaani shida yako mwanamke wangu, wewe unashindwa kuniamini mimi, sawa? Na unashindwa kuwa, yaani unashindwa kunielewa kabisa. Wivu ndo unakusumbua. Alafu kitu ambacho usichokijua, huwa napenda sana kuwa na kuuziuzi. Unajua kwa sababu gani? Yaani huwa ukiwa unakasirika hivi unaongea unakuwa mzuri. Unajua kama unakuwa mzuri sana mwanamke wangu? Eh? Smile kidogo. Smile bwana.
Sawa, lakini hakuna kitu kilichoharibika mpenzi wangu, kwa sababu shafika. Tuondoke, maana
Maana nini tena mwanamke wangu?
baby, na maana wewe hujui kama mimi nakutaka.
Hata mimi pia nakutaka sana mpenzi wangu. Lakini vipi kuhusu ule mzigo ambao nimekuomba?
Baby, nakumbuka, lakini isipokuwa tu kuna baadhi ya mambo kwangu hayajakaa sawa, ila bado nipo nakutafutia mpenzi wangu.
Mimi nilijua tu Viki ninayemjua mimi sio Viki wa sasa hivi. Umeelewa? Mimi najua. Yaani mimi sasa hivi unipendi. Yaani Viki unipendi kabisa sasa hivi.
Chezi, labda naomba tu nielewe kitu kimoja mpenzi wangu. Mimi sio kwamba mimi napenda. Na hata unavyolalamika hivyo mpenzi wangu ukiniambia mimi sikupendi, unakuwa unaniumiza. Unajua fika mimi nakupenda. Okay, fine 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 babangu. Sawa. Sitaki mambo yawe mengi. Babangu, mwanamke wako hela nilionayo ni hii hapa. Sasa ni kwa sababu nina mapenzi ya dhati na wewe, tugawane umaskini babangu. Naomba uchukue shilingi 10,000 nibaki na shilingi 5,000.
Yaani 10,000. Yaani kweli umeshusha thamani yangu. Yaani mimi wakunipa shilingi 10,000 naendana na shilingi 10,000 kweli? Mimi ndio maana nakwambia hunipendi Viki. Yaani labda unigie na hiyo shilingi 5,000 lakini sio kwa shilingi 10,000.
Sasa bibi, nini unaweza kulalamika? Wewe naomba uchukue shilingi 10,000 na mimi nibaki na 5,000 ili kusudi na mimi nile. Sawa, basi tuondoke.
Tunaenda wapi?
Pesa wangu ndio swali gani la kuniuliza hilo?
Yaani nauliza kwa sababu hela yenyewe uliokuwa nayo ndo hii. Sawa? Na mimi nimeichukua. Kwa hiyo nataka tuende wapi tena mama? Mimi nadhani siku ya leo itakuwa ni ngumu sana. Kwa mimi nadhani siku nyingine. Tutaonana siku nyingine mapema tu tutakutana. Sawa? Bye.
Cheza, lakini unajua unaniumiza, unajua unakosea, lakini mpenzi wangu mimi. I love you. Mwah!
Karibu.
Samani, nilikuwa namuulizia Rex, sijui kama nimemkuta.
Ni nani yake na una shida naye ipi?
Yaani mimi nilikuwa namuulizia tu, mimi ni rafiki yake.
Rafiki? Hello. Kuna mgeni wako yuko hapa getini anakusubiria. Hebu msubiri kidogo anakuja.
Mambo.
Poa.
Nilikuwa na zawadi yako.
Kwa nini unakuwa sio mwelewa wewe? Eh? Nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika hili geti. La sivyo nitakufanya kitu kibaya. Umesikia wewe?
Pole sana. Lakini nadhani majibu yako umeyapata. Haya, unaweza kuondoka. Potea.
Kila moja na nature yake, kila moja na maisha yake, ila wote tunawakilisha. Maana mengi yanasikitisha, mimi kuachwa kumizwa, mimi mateso karaha, mimi huzuni kilio, oh, oh. Sagodi first to
Karibu.
Bibi, chakula changu kipo?
Hebu acha kunichekesha kaka. Eh? Hivi unakuwa lini lakini? Au unabadilika lini mwenzetu? Maana naona ni ndevu tu zinakuongezeka, kitambi kinazidi kuwa kikubwa lakini akili ni sifuri. Eh? Hivi unaamka asubuhi, unaoga, unatoka, haujui kwamba humu ndani watu wanakula kulaje, alafu unarudi sasa hivi chakula changu kimebaki. Kipi? Ndugu yangu hapa ni mjini. Upo? Hayo maisha hayapo. Kama pamekushinda rudi ulipotoka. Usinitafutie sababu.
Hivi ni kwa sababu nakaa kwako, nalala kwako, kila kitu nakifanya hapa nyumbani kwako. Eh? Alafu kama umenichoka ni kitendo cha kuniambia tu kama umenichoka. Sawa? Sio unakuwa unanipigia kelele. Wewe niambie kama umenichoka. Kwa hiyo kwa sababu yako chakula chako unachokula hapo, ndio unanipigia mimi kelele zote hizo.
Yaani yule aliyesema ndugu lawama, jamani hajakosea na nimejuta kwa nini kakangu nilikukaribisha hapa mjini, kwa sababu kwanza unanitia tu aibu. Kila siku napata stori zako mpya eh? Wewe na mijimama, wewe na mishangazi. Kwa nini unashindwa kufanya kazi na kujitegemea mwenyewe kakaangu eh? Una mwili, una jamani. Kwani unakuwa hivi lakini?
Shida yako unapenda sana kuongea ongea sana. Sikia. Nimekuletea zawadi.
Nini? Hebu kwa subiri. Umeiba wapi?
Nimekuletea zawadi, tulia, nimekuletea zawadi. Sitaki maneno maneno. Mdogo wako na mdogo sana.
We, una uhakika hizi ni zawadi au mabomu? Nguo. Ah! Kakangu kumbe saa ingine wa maana bwana, njoo ule basi. Ah, njoo nimekupatia chakula.
Leo kaninunulia viwalo.
Rex. Mbona kama leo uko sawa? Maana nakufunga kila wakati. Are you okay?
Ni kweli kaka, siko sawa.
Una shida gani mdogo wangu? Hebu niambie, mimi ni kaka yako.
Nimekaa nikafikiria, nikaona nakukosea sana. Nami nikaona si vibaya nije nikuombe msamaha kwa yote niliyokufanyia kama mdogo wako, na tuweze kuishi kama maisha ya tulikuwa tunaishi mwanzoni. Naomba unisamehe. And I promise kuanzia leo nitakuwa mtiifu sana.
Mdogo wangu, unajua toba ya kweli ni ya mtu kukiri mwenyewe bila kulazimishwa na mtu. Kwa hiyo naamini kabisa umemaanisha unachokizungumza. Mimi niseme asante. Na kiukweli haya ndiyo maisha ambayo tunabidi tuyaishi tukiwa kama kaka na mdogo. Mimi sipendi tunavyokuwa tunalumbana siku zote kwa sababu ya jambo moja, wakati tunahitajika tujenge ili tuweze kupiga hatua katika maisha. Hivyo ondoa shaka kabisa. Welcome. Usijali mdogo wangu. Nao kaka yako nishakusamehe.
Nafurahi kusikia hivyo.
Be happy now. Tucheze game nikufunge tena. Sawa? Haya, panga.
Huwezi kunifunga.
Umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe. Hivi Chazi, ulijua kutu kunipokelea simu yangu Wala kunijibu SMS zangu. Ulihisi labda Victoria mimi umenikomoa sana eh?
Lakini hayo sio makubaliano kwamba uje nyumbani. Sawa? Kama unanihitaji mimi ungenisubiria hata huko nje tungeweza kuongea mpaka uingie ndani.
Chezi, kosa langu mimi kwa sababu kukuonyesha ninakupenda sana au ni wapi nilipokosa mimi? Kwamba je, kushindwa kukutimizia wajibu wangu, japo ni wajibu wako kama mwanaume, lakini mimi mwanamke nibeba majukumu ya kukuhudumia wewe. Lakini bado mimi naonekana sina maana kwako, si ndio? Labda sorry baba. Naomba uniambie kwamba ulitaka au unataka mimi Viki nifanye nini ili kusudi ujue kweli nakupenda kwa mapenzi ya dhati.
Unajua hapa ni nyumbani.
Hata mimi najua ni nyumbani na ndio maana nimekuja hapa. Mbona kwako unanipa limit ya mimi kuongea lakini kwangu nakuwa huru. Una shida gani wewe? Hivi labda naomba nikuulize Charles. Unataka mimi Victoria mimi nifanye nini ili kusudi ujue nakupenda?
Victoria, hayo sio mambo ya kuzungumzia hapa. Sawa? Sio mambo ya kuzungumzia hapa kabisa. Wewe sikiliza, wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja. Sawa?
Naomba nisikilize. Leo nahitaji jibu hili. Unanipenda ama hunipenda? Full stop.
Victoria, wewe unajua kabisa kwamba mimi nakupenda. Sawa? Yaani na hilo unajua kabisa.
Ken, naona kwa mara nyingine tena macho yangu yametazamana na macho yako. Ama kweli Mungu ni mkubwa sana. Anyway, hicho sio kitu ambacho kimenileta huko ndani. Charles, kwa hiyo ulikuwa kupokea simu yangu kwa sababu ya huyu mti mkavu, si ndio? Hivi wewe umekosa wanawake wa kunifananisha naye? Unaenda kunifananisha mimi? Hizi si UTIs, mwili mzima UTIs.
Dada, nakuheshimu. Yaani usione nimekaa kimya ukaona labda nakuogopa. Naomba umalize kuongea huo utumbo wako na huyo mtu wako uliomfuata hapa. Ukimaliza naomba ufungue mlango uondoke. Tafadhali. Usitake kufufua makaburi yaliyozikwa zamani. Tafadhali.
Anyway, unataka nikujibu nimefuata nini? Nimemfuata huyu huyu mwanaume ambaye unalala naye chumbani ukiwa uchi, na mimi nakitaka unikiss. Wewe tena hapo niache. Huyu si ndo kahaba wako uliomchagua? Huyu si ndo mwanamke uliona ni bora kuliko mimi? Pesa zangu nakupa, unakuja kumpa huyu, si ndio?
Dada, naomba tafadhali kwa heshima uondoke kwa sababu nashindwa kabisa kuvumilia na kuyazoea hayo maneno yako machafu unayotoa kwenye mdomo wako uliooza. Naomba uondoke nyumbani kwangu tafadhali.
Ah, unaonekana kidogo sasa hivi umekuwa mstaarabu sana. Wewe, nikitoka hapa sitaki kuwa na simu yako wala message yako. Nadhani umenielewa.
Tafadhali kaka, sijakuuliza la ngoswe wala la paka, na kuomba tafadhali uchukue virago vyako kaka, naomba uondoke nyumbani kwangu, sikutaki wala kuona hicho kivuli. Naomba uondoke nyumbani kwangu tafadhali.
Sasa mimi naenda wapi?
Sawa, subiri nikuletee begi lako, maana naona unakuwa mzito kulifuata. Sawa. Aya, naomba utoke nyumbani kwangu. Naomba utoke na naomba ujue kwamba ulichonitafutia mimi ni ubaya na umenivisha vizuri. Naomba tu uondoke.
Ndio maana kunifukuza.
Hebu naomba uondoke jamani. Naomba uondoke.